Maji, kumbuka matangazo haya yanapeperushwa moja kwa moja kupitia tovuti yetu maridadi kabisa ya www.kbc.co.ke.
Na basi tukiendelea na taarifa zetu ni kwamba Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Magonjwa ya Kuambukiza limewahimiza wagonjwa wa ukimwi kuepuka kujilimbikizia dawa.
Kulingana na kaimu mkurugenzi mkuu wa baraza hilo Douglas Bosire, nchi ina dawa za kutosha za kupunguza makali ya ukimwi na hivyo basi hakuna haja ya kuwa na hofu licha ya kupungua kwa msaada.
Serikali inawahakikishia wagonjwa wa ukimwi kwamba kuna dawa za kutosha na vifaa vya kuwahudumia zaidi ya watu milioni 1.3 walio na virusi vya ukimwi.
We can reassure Kenyans the stability of the pipeline, especially of antiretroviral drugs across the country. There is no need for panic.
The government should take care of us because this kind of panic can kill somebody. Yeah, there's the panic can bring down the CD4, and because people are so scared, that is why they've panicked. Some of them are not taking medication. But the government can get us away from that. They can be able to purchase the antiretroviral medicines and be in charge of our supply chain. Let the partners do other things.
Ingawa wagonjwa wa ukimwi wanahimizwa kutembelea hospitali kupokea dawa, pia wametahadharishwa dhidi ya kujiwekea dawa hizo kwa wingi.
There is no need of clients who are on ART treatment moving, hobnobbing from one facility to another to stockpile. And when you do that also you tend to distort the supply chain because you'll deplete the stocks that are in one facility before they are refilled.
Haya yanajiri wakati ambapo Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Magonjwa ya Kuambukiza likiendelea na ushirikishwaji jamii linapojiandaa kuratibu mfumo wa kimkakati kwa kipindi cha mwaka 2025 hadi mwaka 2030 kufikia mwisho wa mwaka huu wa fedha. Mkakati huo miongoni mwa mambo mengine unalenga kufanikisha ajenda ya serikali ya kudhibiti tishio la maradhi ya ukimwi kwa afya ya umma kufikia mwaka 2030.
It has to have sustainable solutions. It has to be mostly domestically funded. The other ones were previously very donor heavy dependent, and we have seen what has happened with donor dependency.
Integration is the only way to go around these issues. We have seen funding being cut down by the donor community, and even when they were there, funds were still going down.
We will have county implementation plans for these endemic diseases, which take into consideration significantly the aspect of sustaining the gains that we have made over the years.